Bwana, kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba jengo la Kariakoo linawaka moto muda huu. Kwa taarifa ambazo zimefika bwana, Kariakoo bado maafa yanaendelea. Ukitazama kwamba kuna moto umelipuka mchana hii ya leo, japo shughuli za uokoaji zimeshaanza kufanyika huku zimamoto wakiwa tayari wamefika. We ambaye hujasubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza na wa mwisho kupata taarifa zetu punde zitakapokuwa hewani. Baadhi ya jengo limeonekana mtaa wa Kariakoo muda huu ukiwaka moto. Ikumbuke kwamba ni wiki kadhaa tu toka jengo ambalo la ghorofa lilidondoka mtaa wa Kariakoo. Pia juzi kati katokea baadhi ya mitetemeko iliyopelekea baadhi ya watu wakaanza kuogopa. Sasa hii leo tumeona kwamba moto tena umelipuka muda huu mitaa ya Kariakoo. Je, hili ni nini? Unaamba bwana, bado Kariakoo majanga ni mengi. Cha kubwa bwana, huu ni mwisho wa mwaka. Kariakoo kama watakuwa wamekosea basi waombe sana Mungu, na kama kuna mtu atakuwa amekosea anawakosea Kariakoo, wote hapa tutaipu kwanza amen. Kama unaamini kwamba Kariakoo itakuja siku moja itasimama. Ikumbuke kuna msiba ambaye inaendelea, miili ya watu ikipumzishwa mahali tofauti tofauti. Tumeshuhudia kwamba mpaka saizi idadi ya vifo vilivyotolewa kwa ujumla viko 29, lakini pia muda huu unaambiwa baadhi ya majengo, jengo moja limeonekana linawaka moto. Je, haya ni majanga yanayohusiana na nini? Na nakwambia kwamba mtazamaji, wewe kikubwa ukumbuke kusubscribe. Bila kusubscribe utakuwa unakosa taarifa zetu punde zinapokuwa hewani, maana mambo yamekuwa ni mengi. Unaambiwa majanga hayaishi, na mmiliki wa ghorofa kama mlivyokuwa mnaambiwa bwana Breaking News kwamba ameshakamatwa. Mmiliki wa ghorofa la Kariakoo tayari amekamatwa. Sasa jengo hilo baada ya kuonesha linawaka moto, watu wakaanza kukimbia na kupiga mayowe, maana ni mchana huu unavyokuambia jioni ghorofa hilo limewaka moto na kusababisha maelfu ya watu kuanza tena kukimbia kwa spidi za hali ya juu, huku baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo wakiwa wana wasiwasi kubwa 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 mno, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo siku ambazo unakuta maajabu mbalimbali yanatokea. Je, hili ni nini? Na kwamba kikubwa kinachowakumba ni nini? Kikubwa kinaweza kutokea kwamba baadhi ya maeneo kumekuwa na moto ambao unalipuka hapa na hapa, mitetemeko ambayo baadhi ya watu hawaamini nini kinakuja kujiri. But kikubwa mimi naomba wewe ambaye hujasubscribe, subscribe, afu tutaendelea, kwa sababu Kariakoo naambia bado vitu ni vingi. Kariakoo bana haitazima, yani mpaka ufike mwisho wa mwaka tutajua vingi zaidi. But kikubwa nacho kwamba mtazamaji wewe ambao unanisikiliza ni usubscribe tu. Kisha subscribe utakuwa unajipatia taarifa zetu suni zinapokuwa hewani. Majanga yamekuwa ni mengi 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 mno mtaa Kariakoo.